Maliza na huyu ndugu yangu, karibu dakika zako 10 za kueleza. Tunafunzana.
Basi ndio hivyo, na nashukuru kwa muda na namna tumeongea. Mwenyekiti umenipea hiyo dakika 10. Mungu atanisaidia niongoze taratibu. Na kwa mada yetu ya kuonyesha Kristo Yesu ni nani na Mungu ni nani, hiyo ni tofauti. Kunakuwa tofauti ama la, ama ni watu wawili tofauti ama la. Lakini maandiko matakatifu yanatuonyesha ya kwamba kunakuwa Mungu mmoja, na huyu Mungu mmoja ndio aliumba kila kitu na kila kitu imetoka kwake, na sababu muda haitaturuhusu, hatutarudi huko kuonesha hiyo vitu vyote, hiyo kuonesha ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini naamini ya kwamba sisi sote tunaamini hiyo maandiko katika Bible. Na kitu ambayo nitaka tu kuonesha kuhusu Yesu, nitaanza na andiko moja inakuwa kwa Watesalonika, Tesalonika wa kwanza 5, chapter 5 verse 23. Nisomee.
Biblia inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe
Kamili.
Muwe kamili.
Okay, unaweza acha hapo. Wanatuonyesha mtu ambaye atatakasika, mtu ambaye alikuwa na nafsi, mtu ambaye anakuwa na mwili na mtu anakuwa na roho. Na hiyo ndio wanasema, hiyo ndio wanaita mtu. Ndio maana kwa French wanasema être, yaani mtu. Na ukienda kwa kitabu ya Yakobo wanasema kifo ni wakati roho imeondoka ndani ya mwili. Huyo ndio wanasema mtu amekufa. Yaani mtu anakuwa na mtu wa ndani na mtu wa nje. Na namna Biblia imetuonyesha ya kwamba mtu mmoja ni huyo ambao wanaita mtu ambaye anakuwa na nafsi, mwili na roho. Na hivi vitu ni vitu tofauti. Mwili si nafsi na nafsi si roho. Tena hawezi ukasema sababu mtu hawezi ukasema nafsi ndio roho, lakini ni vitu tofauti, tena vio ndio vinafanya mtu mmoja. Ndio maana wakati tunataka kuelewa Mungu ama Yesu ni kujua, tujue Yesu ni nani na Mungu ni nani, sababu tumesema Mungu ni mmoja na hakuna wa Mungu wawili. Ila tunarudi kwa kitabu ya John 1 1 1 1. John 1. Hapo ambapo ndugu yangu amesoma, tarudi hapo.
Some. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, kulikuweko neno,
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Kulikuwa neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu,
Huyo neno alikuwa kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Yaani kunakuwa neno mwenye kwa Mungu, huyo neno mwenye kwa Mungu naye anaitwa Mungu. Endelea.
Chapter 1 imeisha.
Endelea. 3.
3 ni 2. Huyo mwanzo alikuwako na Mungu. Huyo mwanzo alikuwako na Mungu. Hiyo ni mbili. Tatu inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala wala pasipo yeye
Okay. Pasipo yeye havikufanyika. Unaweza achia hapo. Yaani wanaonyesha ya kwamba mwanzo kulikuwa Mungu, alikuwa pamoja na Mungu, na huyo Mungu alikuwa na huyo neno. Sasa tunarudi tukirudi huko kwa Genesis, wanatuonyesha ya kwamba Mungu akaumba na akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yaani huku.
Anatuonyesha ya kwamba neno ndiye aliumba, na huku anatuonyesha ya kwamba Mungu ndiye anaumba. Sasa huyu Mungu ambaye anaumba huku kwa Genesis ni nani? Na huyu Mungu ambaye anaumba huku ni nani? Ndio maana hiyo tofauti hatutaweza kuielewa kama hatuendani na maandiko, sababu tumeona ya kwamba Mungu anakuwa kama wanakuwa watu wawili ambao wanakuwa tofauti. Ndio maana tutaenda kwa mbio kwa Isaya 48, Isaya 48. Soma 11.
Isaya 48 11. Biblia inasema, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, nitiwe unajisi jina langu, wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Anza na 1.
Anza na moja.
Tuone nani iko nasema.
Sikieni haya, enyi watu wa nyumba ya Yakobo, mnaoitwa kwa jina la Israeli, mliotoka katika maji ya Yuda, mnaoapa kwa jina la Bwana na kumtaja Mungu wa Israeli, lakini si kwa kweli wala si kwa haki. Maana hujiita mwenyeji wa maji, hujiita mwenyeji wa mji mtakatifu, kujitegemeza juu ya Mungu wa Israeli. Bwana wa majeshi ni jina lake.
Yaani ukisoma huyu Bwana ambao wako anasema, ndio ukienda kwa Exodus 6 verse 2, huyu Mungu huyu wanamuita Jehova, lakini anaonyesha ya kwamba huku kwa 11 anasema sikupee mtu nani sasa French nasema utukufu wangu. Yaani huyu Mungu hawezi akapea mtu utukufu wake, na ni huyu Mungu ndiye anasema yeye ndiye amekuwa Mungu wa Israeli. Sasa tukienda huku kwa John wanatuonyesha ya kwamba kunakuwa Yesu ambaye anaumba. Huku anatuonyesha ya kwamba kunakuwa Mungu ule ambaye anasema hawezi akapeana mtu utukufu wake, na hiyo sifa ya kuitwa Mungu hawezi akaipeana. Na sasa sababu gani anasema kunakuwa Mungu mwingine, ijapo Biblia inasema hakuna Mungu mwingine? Ndio maana nilileta sasa hiyo Watesalonika ili tuelewe kwanza Mungu ni nani na Yesu ni nani na mtu ni nani, sababu kwa Genesis wanatuonyesha sasa. Soma Genesis, niingie hapo kwa mada mbio, fungue mada Genesis 1
Dakika 2.
Aha, dakika 2 nionyeshe hapo 1 26.
Mwanzo 26. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Unaweza achia hapo. Yaani hii mfano ya Mungu kwa mfano wake ni hiyo kukuwa na hiyo sehemu tatu. Yaani anakuwa ndani yake mwili, roho na nafsi. Hiyo sehemu itakuwa kwa Mungu. Ndio maana kama mtu ni mfano wa Mungu, ni kumaanisha ya kwamba Mungu vile vile anakuwa Mungu mmoja ambaye anakuwa na sehemu tatu. Na namna Mungu hawezi akapeana utukufu wake kwa mtu mwingine, na vile vile Mungu anatuonyesha ya kwamba Yesu ni Mungu. Si ni hivi tumesoma hapa kwa Genesis, na tuone namna Mungu anaita Yesu nani. Sasa tumalizie kwa hiyo dakika ya mwisho, tumalizie kwa Wakorintho, Waebrania.
Waebrania Waebrania ni Agano Jipya. Waebrania 1 soma 8.
Some 8. Lakini kwa habari za Mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Yaani Mungu anaonyesha ya kwamba kiti chako e Mungu, anaita Yesu Mungu, anasema kwa ajili ya mwana Yesu anasema, Mungu anasema nini? Kiti chako e Mungu. Ni kumaanisha ya kwamba kunakuwa Mungu wawili, lakini hapana. Ndio maana nimesema ya kwamba namna mtu anakuwa na mwili, nafsi na roho, na Mungu ndani yake mko wingi, na hiyo wingi ndio inasababisha Yesu awite Mungu, sababu nafsi ya mtu ukiona inakuwa na umbo ya mtu, nafsi yako inakuwa na umbo yako wewe mwenyewe. Na hivyo kwa watu wa kutumia madawa wachawi ndio wanawezaka hivi vitu, lakini kwetu si Wakristo Mungu haturuhusie kujigawanya. Kunakuwa hata walimu fulani fulani wanasemanga hivi, wanasema anaweza kafundisha masomo fulani na masomo fulani kwa saa moja leo. Ukimwona huku utaona ni yeye, ukimwona huku utasema ni yeye. Ni kumaanisha ya kwamba nafsi yako inakuwa na umbo yako, roho yako inakuwa na umbo yako. Ndio maana hawezi ukatenga nafsi na mwili kusema ninaita mwili ama ninaita nafsi peke yake, lakini ukiita mtu hivi vitatu vinaambatana. Ndio maana na muumbo wa Mungu, Mungu vile vile anakuwa na wingi ndani yake. Ndio maana Yesu Kristo ataitwa Mungu sababu anakuwa niseme sehemu ya hiyo umbo wa Mungu. Ndio, sijui tunabakia na dakika ngapi?
Dakika zimeisha. Dakika zako zimeisha, umezitumia vizuri. Tunakuja kwa ndugu yako, tunatumia dakika ngapi? 10.
Tuendelee na 10 tu. 10 zile. 12. Okay, asante sana. Nafikiria nataka nitumie hizi dakika 10 vizuri sana. Nimemsikia ndugu yangu ameeleza vizuri, nimeelewa, nimemfuatilia. Lakini nataka nitumie hizi dakika vizuri sana kwa kueleza ni kwa nini Yesu anakuwa Yesu mwana wa Mungu na Mungu anakuwa Baba, Baba wa Yesu. Jambo la kwanza, Yesu anapoitwa Mungu au Kristo anapoitwa Mungu, ni sababu gani Kristo anaitwa Mungu? Na Kristo anapoitwa Mungu hakumfanyi au hakumpi mamlaka ya kuwa Mungu, maana Mungu ni mmoja na Kristo tutapata nitaeleza kabla sijafika pale nitaeleza kwa nini Kristo anatumia jina Mungu au kwa nini Kristo anaitwa Mungu. Sababu Kristo anapoitwa Mungu ndio inaleta tafsiri kidogo, watu wanasema ya kwamba Kristo anapoitwa Mungu basi ndio yule yule Mungu, sababu Mungu ni mmoja. Kwa hiyo Kristo hawezi kuwa anaitwa Mungu na bado kuna Mungu. Kwa hiyo Kristo ndio Mungu tu kama Mungu ni mmoja. Lakini Kristo anapotumia neno Mungu, anapotumia jina Mungu, haimfanyi kuwa Mungu. Nataka tujue kwamba wakati nilikuwa nimeeleza pale kwamba Kristo alikuwa pamoja na Mungu na Kristo ametoka kwa Mungu. Yesu ametoka kwa Mungu. Ndio maana anakuwa mwana wa pekee wa Mungu. Ndio maana ukisoma pale John chapter 3 verse 16, Biblia inasema kwamba utafungua. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimtuma mwanawe wa pekee. Umeona ya kwamba kwa hiyo pale tunapata kwamba kuna Mungu ambaye alituma nani? Alimtuma mwanawe. Na ni mwana wake wa pekee. Pale ndugu yangu ameeleza kuhusu mambo ya Mungu, anasema simpi mtu yeyote utukufu. Yes, kweli Mungu hana kufanana naye na hampi mtu yeyote utukufu. Umeona, lakini sasa Kristo ana haki ya kutumia jina la babake kwamba Mungu, na ndio maana nimesema haimfanyi kuwa Mungu. Yeye tu atabaki kuwa mwana wa nani? Atabaki kuwa mwana wa Mungu kwa sababu ametoka kwa Mungu. Na Mungu ukifuatilia, tukianza kusoma Tukianza kutafuta sifa za Mungu, tutapata Mungu hana sifa ya kugeuka, hana sifa ya kubadilika. Mungu hajai kuwa na sifa ya kubadilika kwamba leo anakuwa mtu fulani, kesho anakuwa. Ni ana uwezo, lakini sifa zake si sifa za kubadilika badilika au kama zile ambazo tulipata kwa mwili wa Kristo. Wakati Yesu alifanyika mwili, kuna vitu ambavyo tulipata vingi sana kutoka kwa Kristo, hawezi mfanya kuwa Mungu. Kama pale Kristo alipokuja, alipoteremshwa kuja duniani, kuna vitu vingi ambavyo baada ya kuzaliwa. Kwanza tusome pale, hebu nisomee Luka 1:35. Kabla tusome Luka 1:35, tujue kwanza ilikuwaje Yesu akakuja duniani. Nisomee John chapter 3 verse 17. John 3:17. 3:17.
Biblia inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Uhukumiwe kwake. Kwa hiyo hapo ndio maana Mungu anasema simpi mtu yeyote kutoka. Kwa sababu hapa sasa anapomtuma Kristo anasema amemtuma mwanawe ili ulimwengu uokolewe kupitia kwa nani? Nifungulie Wagalatia 4:4. Tuone ulipofika wakati Wagalatia 4:4 inasemaje? Fanya haraka kwa sababu ya muda.
Wagalatia 4:4 inasema, hata ulipowadia utimilifu wakati
Ulipo wakati Ulipowadia wakati
timilifu ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke.
Yes. Amezaliwa chini ya sheria. Asante. Hapa Mungu anasema ya kwamba, maandiko anasema ulipofika wakati timilifu. Sasa baada ya okay, ulipofika wakati ambao ulikuwa wakati timilifu, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimtuma mwanawe duniani ili aje afanye nini? Azaliwe na mwanadamu. Kwa hiyo hapo kumtuma tu Kristo kuja kuzaliwa na mwanadamu kunamuondosha Kristo kukuwa Mungu. Umeona? Kuna mfanya sasa Yesu sasa sifa ya Mungu sasa inapunguka. Unaona? Yesu akibaki kuwa Mungu, sifa ya Mungu inapunguka. Mungu kuja kuzaliwa na nani? Na mwanamke. Sasa kuzaliwa huku kwa Kristo kulikuwaje? Kwamba ni sifa ya Mungu. Ingia Luka 1:35.
Luka 1:35. Biblia inasema,
Nasemaje?
Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo
Hicho
kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa
zaliwa kitakuwa
kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu.
So hapa tumeshapata kwamba kuna Mungu ambaye anazungumza haya maneno. Anasema ya kwamba ulipofika wakati timilifu, Mungu alimtuma mwanawe duniani na akatuma malaika akamwambia haya maneno ambayo kwamba anamwambia Mariamu, utachukua mimba na kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Umeona? Kitakuwa kitakatifu kwa sababu gani? Kitakuwa kitakatifu kwa sababu atakuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Sasa kitakuwa kitakatifu kwa njia gani? Ingia Yohana. Ingia Yohana 17:5.
Yohana 17:5. Biblia inasema, na sasa Baba,
Na sasa Baba, unitukuze.
Unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu wako.
Kwa hiyo hapa tumepata kwamba kabla ya ulimwengu kuwekwa, Yesu alikuwa na nani? Alikuwa na Baba.
Alikuwa na Baba.
Maana anasema Baba unitukuze mimi kwa utukufu niliokuwa nao kabla ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo hapa maandiko inazidi kudhihirisha kwamba kulikuwa na Yesu na kukawa na nani? Na Mungu. Sasa nataka niingie kwa Jina ambalo Yesu analitumiaje hili jina Mungu? Kwa nini Yesu anatumia jina Mungu anapokuwa duniani? Kwa nini anatumia jina Mungu? Na kunamfanya yeye kuwa Mungu? Okay, tushapata kwamba kuna Mungu, kuna Mwana. Sasa Kristo anapotumia jina Mungu, kwa nini anatumia jina Mungu? Ingia Matthew, John 5:43.
Hiyo ni Yohana.
Yohana 5:43.
Yohana 5:43.
Mm,
Biblia inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei.
mm. La Baba. Eh, eh.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo.
Akija mtampokea. Fika pale. Kwa hiyo hapa tumepata kwamba Yesu anasema yeye amekuja kwa jina la Baba. Kwa hiyo Yesu anapoitwa Yesu, kwa mfano akiitwa Mungu, maana nimesema akumfanyi yeye kuwa Mungu, atumie jina la anaitwa tu Mungu kwa sababu anatumia jina la Baba.
Baba.
Kama vile mimi kwa mfano mimi babangu anaitwa Shamala. Mimi nina haki ya kutumia jina Shamala kwa sababu ni jina nimerithi jina la nani? La Baba. Sasa hebu ingia Waebrania 1, Waebrania 1 mstari wa 4. Tuone hili jina alilorithi, yes, inakuwa na kiasi gani?
Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Kushinda mm, mm, mm. Kwa hiyo tumepata ya kwamba Yesu alirithi jina lililo tukufu au jina lililo kubwa kuliko la malaika. Kwa hiyo Yesu anakuwa bora au anakuwa bora kuliko malaika, kwa sababu kuna watu ambao wanamweka Yesu katika kiwango cha chini, wanamweka kama kumfanya kuwa ni mwanadamu tu wa kawaida wanamfanya kuwa mwanadamu tu wa kawaida. Sasa nataka uingie katika
Muda wako umeisha.
useme hata ikibaki dakika 2 bwana, njema nimeshika kazi
Uka- Ukamwambia kabla ishi mtu apungue.
eh. Sawa sawa, nilikuwa nataka kueleza.
Okay, asante. Umetumia muda wako vizuri. Ndugu yangu, ni tunakupea muda wako dakika 10.
Sawa, asante. Na nimesikia hiyo
Dakika
kiwaki basi.
sawa, karibu ndugu yangu.
Asante, na tunaendelea. Tumeonyesha kitu ya kwanza ya kwamba Yesu alikuwa anaitwa Mungu na Mungu yeye mwenyewe. Tumesoma hiyo kwa Waebrania, wakati Mungu yeye mwenyewe anamuita Mungu. Na nimesikia ndugu yangu namna amesema na kuonyesha ya kwamba Yesu ameitwa Mungu sababu tu alikuja kwa jina la baba yake, lakini tungeelewa ya kwamba Yesu before akuje kudunia alikuwa nani, na wakati anafika kudunia anakuwa nani? Hiyo ndio kitu itatuelekeza kujua kweli Yesu ni nani. Namna mimi nimesema Mungu ni mmoja. Tukamatie kwanza hiyo Isaya 42:8.
Isaya 42:8. Biblia inasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Unaweza acha hapo. Mungu anatuonyesha ya kwamba ng'ambo ya utukufu hawezi akaipea mtu mwingine. Na ukienda hata kwa Qurani, hiyo neno majira inakuwa kwa Qurani, anasema mtu mwingine hawezi akaitwa hata Mungu. Yaani ukiona mtu anaitwa Mungu ni miungu, lakini Mungu wa kweli ni yeye. Ni kumaanisha ya kwamba hii utukufu ni utukufu ya Mungu, ya umungu. Na wakati sasa yeye anasema haizi akapeana mtu utukufu ya umungu, ijapo yeye anaita Yesu Mungu, tungeelewa Yesu ni nani na wakati Yesu anakuwa mwana ni sababu gani? Ndio maana tusome katika Warumi, Warumi wa kwanza 1, chapter 1, verse 3.
Warumi
Warumi
Za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Yesu anaitwa mwana wa Daudi sababu ya kuzaliwa kwa ukoo wa Daudi. Endelea.
Daudi. Na kudhihirisha kwa uwezo kwa kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Wanaonyesha ya kwamba Yesu anaitwa hata mwana sababu ya Roho Mtakatifu kuzaliwa na bila mume na kuzaliwa na Bikira Maria bila mume, na kitu ya pili wanaonyesha sababu ya ufufuko. Ndio maana tutaona hizo sifa ambazo wanasema Yesu ni mwana wa Maria, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni zinakuwa na sababu. Yesu anaitwa mwana wa Maria sababu amezaliwa na Maria, mwana wa Daudi sababu amekuja muukoo wa Daudi, mwana wa Adamu ama mwana wa mtu sababu amevaa mwili. Hizo sifa zote zinaambatana na kitu fulani. Sasa before na nishukuru ndugu yangu wakati anasema Yesu alikuwa kabla hata aje kwa dunia, sababu kuna ukoo wengine ambao wanaonyesha kwamba Yesu mwanzo yake ni hapo wakati anazaliwa, lakini tumesoma John anatuambia ya kwamba mwanzoni Yesu alikuwa Mungu na huyu Yesu ndiye aliumba. Tunasoma Genesis inatuonyesha ya kwamba ni Mungu ndiye ameumba, huyu Mungu ambayo anaita Jehova, na ni andiko mingi tu zinaonyesha huyu Jehova ndiye ameumba. Sasa tuone Yesu alikuwa nani kabla afike duniani. Hii kitu ndio itatuongoza kujua hiyo sifa ya Yesu ya kuitwa Mungu kama kwelikweli ni sifa, sababu anakuja kwa jina la Baba. Na sababu kani Yesu anaita Mungu Baba, hiyo kitu nao tutajibu, lakini tukamatie Philippians
6:2.
6, soma 5, soma lakini 5 wa Filipo, wa Filipi,
Ha? Wafilipi tusoma ngapi?
soma wa Filipi 2 chapter 2 verse 6.
Verse 6. Biblia inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha
Namna ya Mungu.
Cha kushikamana nacho.
kushikamana nacho, yeah.
Endelea.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ya mtumwa. Okay. Yaani wanatuonyesha ya kwamba mwanzoni Yesu alikuwa anaitwa Mungu na alikuwa sawa na Mungu, hakukuwa tofauti. Hapo hawakusema Yesu alikuwa kama mwana wa Mungu, hapana. Yesu alikuwa kama Mungu na alikuwa na kila kitu ambayo sifa yote ambayo tunaweza tukasema kwa Mungu. Ndio maana John anasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa Mungu na huyu Mungu ndiye akaumba. Yaani wakati wanasema kila kitu kiliumbwa kupitia yeye, ni yeye ndiye ameumba kila kitu. Ndio maana tungeelewa sana maandiko matakatifu wakati wanatuonyesha ya kwamba Yesu anakuja kwa jina la baba yake. Amekuja kwa jina la baba yake tangu lini? Na kabla akuje kwa jina la baba yake alikuwa anaita Mungu nani? Ndio maana nilisema niseme Mungu ni mmoja, lakini huyo Mungu mmoja anakuwa na umbo wake, na ndani ya ile umbo wake ndio mnakuwa huyo Yesu. Namna nilisema mtu ambaye wanaita huyo ni mtu ndiye anakuwa na roho na nafsi, na ni vitu ambavyo vinaambatana kabisa. Tuone sasa wapi Yesu anakuwa, tangu lini Yesu anakuwa mwana. Enda kwa Waebrania, Waebrania ya chapter 1, soma 5.
Waebrania
Waebrania Agano Jipya ndio hapa 1
1 5.
5.
Biblia inasema kwa maana alimwambia malaika, Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote?
Kwa maana alimwambia malaika yupi ama malaika gani wakati wowote?
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Aha. Unaweza baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Unaweza achia hapo. Ni swali wanauliza ni kwa malaika gani Waibrania
Imekuwa Ibrania.
Waebrania 1:5.
1:5. Ni kwa malaika gani ndio wameambia hivyo, wanasema tangu leo umekuwa mwanangu na mimi nimekuwa baba yako. Yaani hii Yesu kuitwa mwana ni kwa wakati fulani ndio ilikuwa mapatano kati ya Mungu na Yesu. Anasema tangu leo mimi nimekuwa baba na wewe utaniita, mimi nitakuita mwana na wewe utaniita baba. Sasa before yeye aitwe baba na yeye aitwe mama, sorry, na yeye aitwe mwana, alikuwa anaitwa nani? Ndio maana hiyo ni kitu ndio nimesema tukishikilia vizuri kuelewa sana, sababu hiyo ndio itatuelekeza kujua huyo Mungu ni nani. Na wakati Yesu anakuwa Bwana, ni tangu lini tunasema kama hiyo Wakorintho ambao ndugu wangu alisoma inaonyesha ya kwamba Yesu ni Bwana na tunakuwa na baba moja ambaye ni Mungu na Yesu ambaye anakuwa Bwana. Ingine andiko inasema Yesu ni mediateur ama kiunganisho kati ya mtu na Mungu. Na kwa hiyo dakika 2 ambayo inanibakilia, nitaenda ku conclude nikionyesha ya kwamba kama Yesu ameitwa mwana ni sababu ya mapatano fulani, lakini before namna tumesoma hapa kwa Wafilipi, Yesu alikuwa kama Mungu na alikuwa na mfano ule wa Mungu, alikuwa na umbo ule wa Mungu. Na namna John amesema huko mwanzoni kulikuwa neno na huyo neno ndiye aliitwa Mungu. Sasa sijui ningali na ngapi niweze nikasoma ya mwisho ama kama inaisha.
Bado kuna dakika moja.
Sawa. Soma hiyo John,
Sekunde 30 hivi.
soma John chapter 1
Somea John chapter 1. Yohana 1.
Yohana 1, soma 18.
Yohana 1:18.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba.
Ni katika kifua.
Okay, hiyo ndio niko natafuta. Yaani nikifunga niko nataka kuonyesha ya kwamba Yesu kabla akuja hapa ulimwenguni alikuwa katika kifua cha Baba. Hiyo ndio ilikuwa nafasi yake. Na sasa akionekana kwetu alionekana kama mwana kupitia mapatano fulani, kama Waibrania imesema kati ya Baba na kati ya huyo mwana. Hiyo naweza nikaachia hapo.
Asante sana ndugu yangu, umetumia muda wako vizuri sana. Nakaribisha ndugu yangu Godi
Asante, nafikiria kwa sababu ya muda niko na dakika ngapi chairman?
kwa dakika 10.
Dakika 10. Okay, asante, nataka nizitumie mzuri. Wanasemanga mahali mwiba iliingilia ndio mahali inatokea. Tuko pale pale Yohana Mtakatifu 1:18. Ambaye inasema hakuna mtu aliyemuona, ambaye ndugu yangu ameishia hapo hapo, anaanzia hapo. Mtu aliyemuona, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Wote.
Mungu mwana pekee. Kwa hiyo hapa tunarudi tu pale pale kwamba Yesu anakuwa tu Mungu, Mungu Mwana.
Mwana ndio.
Sasa Yesu anapokuwa Mungu Mwana, kuna mfanyaje yeye kuwa yule yule Mungu? Kitu ambacho ndugu yangu maandiko ambayo ametoa maandiko mazuri sana. Na mimi napenda kuitumia sana kwa wale watu ambao wanasema Yesu ni mtu tu wa kawaida. Napenda kuwatumia sana. Lakini nataka tutafakari kitu moja kwamba amesema Yesu alikuwa katika kifua cha nani? Cha Baba. Kwa hiyo pale pale tu hatuwezi tukabadilisha maandiko, na ukisoma Mithali 5:3-5 inasema tusitegemee tu akili zetu. Maandiko yatatuongoza. Kwa hiyo Yesu pale tu bado maandiko yanamuita Mwana. Ametoka katika kifua cha Baba. Unaona? So Yesu anapotoka katika kifua cha Baba, hapa tushapata kwamba kuna Yesu ambaye ni mwana wa Baba. Unaona? Na bado kuna Mungu. Na tukiweka hivyo, kuna watu wanaelewa tofauti. Tukiweka hivyo, kuna mtu anaweza ona labda Mungu ni wawili, ambayo kitu ni kitu ambacho ni kufuru. Biblia imekataa kabisa kwamba Mungu tu ni mmoja. Kwa hiyo Yesu anabaki tu kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana nimesema tukisema tu kwamba Yesu ni yule yule Baba na ndio yule yule mwana, tutakuwa tunachanganya. Kwa sababu wakati Yesu anakuwa duniani, Mungu yeye alikuwa wapi? Hebu niangalilie Mathayo 17 mstari wa 5.
17.
Matthew.
Matthew 17.
Matthew 17:5. Hebu soma tusikie inasemaje.
Biblia inasema alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo haya ni maneno ya Mungu. Wakati Mungu anazungumza anasema anasema ya kwamba alipokuwa katika kusema wingu, sauti ilisikika kutoka mbinguni ikisema ya kwamba huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo sasa hapa tushapata kwamba haya maneno ambaye anasema haya maneno ni nani? Ni Mungu akiwa juu kulingana na maandiko. Anasema huyu ni mwanangu, yeye huyu mwana yake akiwa wapi? Unaona hapo? So hapo tushapata picha kwamba kuna wakati Mungu alikuwa anazungumza, anasema huyu ni mwanangu, na anapozungumza kulikuwa na mwanake. Umeona? Kwa hiyo hapo tushapata kwamba hakuna venye hawa watu, licha na kwamba na point ambayo nataka tuelewane na Mr. Jimmy ni kwamba kwanza tukubaliane kwamba kuna mwana na kuna Mungu, sio? So huyu mwana kitu ambacho kinamfanya asiwe Mungu ni kitu kimoja, ni jina tu ambaye anaitumia, lakini yeye hawezi kuwa binadamu kwa sababu amezaliwa na nani? Amezaliwa na baba. Una understand? So anapozaliwa na baba, yeye anakuwa tu mwana wa pekee. Sisi wote ni wana wa Mungu, lakini Yesu anakuwa mwana wa pekee kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amezaliwa na, ndio maana pale amesema katika Yohana 17:5 anasema ya kwamba na sasa Baba unitukuze kwa utukufu niliokuwa nao. Unaona? Maana ya kwamba kuna utukufu ambao Yesu alikuwa nao kabla ya ulimwengu. Na anapokuja duniani anakuja tu kufanyika tu mwili na akazaliwa. Na Yesu anapozaliwa alikaa katika ujauzito miezi ngapi? 9. Hiyo sifa inamtoa Mungu kabisa. Sifa tu ya Yesu kuja duniani anakaa katika tumbo la mwanamke miezi 9, yeah? Inamfanya, inamuondoa kuwa nani? Kuwa tu yule Mungu kwa sababu Mungu hana hiyo sifa. Yesu anazaliwa, analia, Yesu analala, Yesu anafanya hiyo yote. Hiyo ni sifa ambayo Mungu wa ni sifa ambayo Baba hana kabisa. Ndio maana pale ukimweka Yesu kwamba ndio Mungu tu, Yesu ametoka kwa Mungu, kwa maana amezaliwa na Mungu. Hapa duniani alifanyika tu mwili wakati alizaliwa na Mariamu, lakini atabaki tu kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana pale Yesu anaposema tukisema kwamba Yesu ni yule, kwa hiyo tuna maana ya kwamba wakati Yesu anakufa msalabani siku 3, tulikuwa tuna Mungu. Unaona? Tulikuwa tuna Mungu. Tukisema kwamba Mungu alitoka mbinguni akakuja duniani, inabaki kwamba sasa wakati Yesu anakaa ndani ya tumbo miezi 9, sisi hatukuwa na Mungu. Nani alikuwa anaendesha ulimwengu, unaona?
Tukisema kwamba Yesu ndio yule yule Mungu, tunasema tunamaanisha kwamba wakati alikufa siku tatu tulikuwa tuna Mungu. Unaona? Na hizo ni sifa ambazo si sifa ambazo Yesu alifanyika mwili, ni sifa ambazo Mungu wa pekee aliye Baba, ni sifa ambazo yeye hana kabisa. Kwa hiyo ndio maana pale ukisoma Wafilipi inasema Yesu mfano wa Mungu. Pale John, pale wa Filipi, Philippians, wakati nasema kwamba Yesu
Filipi 2
2:5 au 6.
5. Filipi 5. Iweni na nia
6 ambaye yeye
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
So pale wakati Yesu anasema kwamba ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Unaona? So ni pale kabla ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu anapokuwa kwamba amefanyika mwili sasa, ndio pale ambapo sasa kunakuja tafsiri mingi ambazo wanadamu wanakuwa nazo. Tafsiri mingi ambazo wanadamu wanakuwa nazo, na nataka tuone kwamba kwanza manabii au wanamjuaje Yesu? Kwanza Yesu mwenyewe anajijua aje kwamba yeye ni nani? Hebu fungua Yohana 10:36. Alafu tuone manabii nao wanamjuaje? Wanamjua Yesu kuwa nani?
Biblia inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Yeye ambaye
Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia
Umekufuru.
unakufuru kwa sababu alisema mimi ni mwana wa Mungu.
Sasa hapo tumepata kwamba kuna watu ambao walikuwa wanasema Yesu anakufuru kwa sababu yeye amesema yeye ni nani? Ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Yesu anapokuwa hapa duniani anajitambulisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na tumeona ya kwamba nilikuwa shapeana maandiko kwamba Yesu naye anasema Mungu naye anamjuaje Yesu? Nimepata kwamba Yesu anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Ndio maana pale nimesema katika Yohana 13:16 ambaye inasema hebu soma Yohana 13, hebu soma Yohana 3:16. 3:16. Fanya haraka kwa sababu ya muda.
Na Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee asipotee.
hata akamtoa mwanawe wa pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa hiyo unapoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu unakuwa na uzima. Kwa hiyo hapo tumepata kwamba Mungu na yeye alimjua Yesu kuwa ni nani, ndio maana akamtuma duniani. Sasa manabii, nyinyi mnasemaje kuhusu Yesu? Hebu Petro, tuanze na Petro. Petro anasemaje katika Mathayo 16:13? Muda umeisha.
Mbaki na dakika moja.
Wacha nipeane Petro. Nafikiri utaniongeza dakika tu nyingine 5.
Mathayo,
Alafu nimalize tu hii mada, alafu tuchukue 15 tumalize hiyo mada, si ndio?
Mathayo,
Tuone Petro kwanza yeye anasemaje kuhusu Mathayo. Petro anaongelea katika Mathayo 16:13.
Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema,
Kaisaria. Unena
watu hunena mwana watu hunena
kuwa mwana wa Mungu ni nani?
watu hunena mwana wa Mungu wa Adamu kuwa ni nani?
Mwana wa Adamu.
Endelee. Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Wengine wananena yuo wa manabii.
15. Akawaambia, nanyi Mwanena mimi kuwa nani?
Mm.
Wakasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mm. Kwa hiyo Simoni Petro hapa kulikuwa na watu ambao walikuwa wanajiuliza huyu ni nani? Huyu ni nabii. Wengine wanasema huyu ni nani? Wanajiuliza maswali. Lakini Petro akasema huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo tumepata ya kwamba kwa sababu ya muda tumepata ya kwamba Petro yeye alimjua Yesu kuwa ni nani? Ni mwana wa Mungu. Tupate mtumishi mwingine wa Mungu Yohana. Yohana yeye anasemaje? Yohana Mtakatifu 8:53. 8:53 nitasoma, ambayo Biblia inasema wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wakajifanya nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Nitukuzaye ni Baba yangu ambaye nyinyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Kwa hiyo hapa tumepata kwamba Yesu anasema sisi akijitukuza peke yake utukufu wake utakuwa sio kitu. Amtukuzaye ni Baba. Baba ambaye ni amtukuzaye ni Mungu ambaye ni baba yetu ambaye sisi tunasema ni Mungu wetu. Muda wangu umekamilika.
Dakika 15, bado kuna dakika 3.
Dakika 3. Asante, nataka nizitumie nipate Marko. Tupate Marko yeye alimjuaje Yesu. Hebu angalie Marko 1:1. Somee Marko.
Ya.